Baada ya Simba Sports Club kupata matokeo mbele ya Wydad Club Athletics Wydad Casablanca katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ushindi wa bao 1-0, Jean Baleke akiandika bao hilo. Masaa machache yanayokuja, Young Africans wananchi wapo pale katika nchi ya Nigeria tayari kuminyana na Rivers United katika mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao utapigwa katika nchi ya Nigeria, na tayari Young Africans wamekwisha wasili na taratibu nyingine zinakwenda vizuri. Sasa kupitia msemaji wa Young Africans na afisa habari wa timu hiyo Ali Shaban Kamwe amethibitisha kuwa mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu ambazo amezitaja. Alipokuwa akifanya mahojiano na kituo kimoja cha habari, Ali Shaban Kamwe alisema mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu kweli kweli kwa maono yake, akisema sababu kubwa ambayo itapelekea mchezo huo kuwa mgumu, wanakwenda kucheza na Rivers United ambayo imekuwa na mfululizo wa matokeo mazuri katika uwanja wake wa nyumbani. Lakini kubwa kabisa, Ali Shaban Kamwe anasema ilipofikia hivi sasa si Rivers United versus Yanga, bali ni Nigeria nzima dhidi ya Young Africans, kwa sababu Nigeria inawakilishwa na Rivers United katika mashindano ya kimataifa. Nikukumbushe kwamba Rivers United ni timu ambayo inasimamiwa na serikali katika mji wa Rivers. Yaani kwa mfano kama hapa nyumbani Tanzania, timu kama KMC ambayo ipo chini ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hivyo Rivers United yenyewe ipo chini ya serikali katika nchi hiyo ya Nigeria. Kwa hivyo inapata kila kitu ambacho timu ambayo ina uwekezaji mzuri inakipata. Nikukumbushe pia Young Africans anaingia katika mchezo huku akiwa na kauli moja inayosema kisasi ni haki, huku akiwa na historia ama rekodi ya kutolewa katika mashindano yaliyopita dhidi ya timu hii ya Rivers United. Hivyo Young Africans anakwenda kutaka matokeo kwa sababu anataka kulipa kisasi. Lakini hii leo Ali Shaban Kamwe amesema anauona mchezo hapo kesho utakuwa ni mgumu kwa sababu hizo ambazo ameziorodhesha. Tuambie kwa maoni yako wewe binafsi, unadhani mchezo utakuwa ni wa namna gani na kwa sababu gani? Tuandike kupitia comment. Usisahau kusubscribe.